Wenzetu hawa viongozi walitufuata, nadhani mazungumzo yetu yalianza toka mwaka jana kwamba wanaomba ITV Radio 1 tuweze kuwaandalia mechi ya maveterani. Wako wa Tanzania wanaowakumbuka hawa, wengine wamekuwa wakiwasikia tu, lakini bado wana nguvu ya kucheza. Kwa wale ambao wanapita kwenye mabonanza huko watawaona wanacheza. Sasa tukaona baada ya mazungumzo nao na tukaona kwamba Tanzania ina kila sababu ya kuendelea kuwaenzi, kwa sababu hawa waliung'arisha mpira wa Tanzania, hawa waliipeleka Tanzania mbali katika michuano ya kimataifa barani Afrika na katika vilabu vyao. Kuna wale walokumbuka hapa, kuna ambao waliwaleta Stella Abidjan hapa katika hatua ya fainali, na wakati huo pia Yanga na wenyewe walifanya vizuri katika michuano ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sasa tukaona basi ni vema tuchukue wazo lao sasa na tuwapeleke wa Tanzania katika uwanja wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, ambayo itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 5 kuanzia saa 10 za jioni. Maveterani hawa tutawapigisha dakika 90 pale, 90 kweli kweli. Usimwone Julio hapo na mwili huo, si mbishi tu kuongea mdomoni, lakini hata uwanjani nadhani bado yuko vizuri. Na imani ndivyo hivyo hivyo itavyokuwa na kwa wengine. Na niseme ya kwamba ni shukuru serikali ya mkoa wa Arusha chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha, ndugu yetu Mheshimiwa John Mongella ameweza kupokea wazo hili vizuri sana, na serikali ya mkoa wa Arusha chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella yuko tayari, anawasubiri kwa hamu hiyo tarehe 6, na nina imani tutakuwa naye katika uwanja huo wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid kuweza kuwashuhudia wakati huo mlivyokuwa mkiusukuma mpira wa miguu. Na vile vile ni mshukuru Mheshimiwa Musa Matoroka, huyu ni katibu wa CCM mkoa wa Arusha. Kama tunavyofahamu ya kwamba uwanja huo wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid uwanja ambao unamilikiwa na chama. Niseme kwamba katibu huyo Musa Matoroka amepokea vizuri sana na anawakumbuka vizuri sana na amefurahi sana na kusema kwamba uwanja tayari umekwishaanza kufanyiwa maandalizi, uwanja wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya mchezo huo, na viongozi wote hao wawili, mkuu wa mkoa pamoja na katibu wa CCM mkoa, wako tayari kuweza kuwapokea tutapokuwa tunaingia pale Arusha, kuhakikisha kwamba tunaingia Arusha salama, tunacheza mechi yetu salama na tunaondoka salama. Na kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Arusha wamefurahia sana kuweza kuchagua uwanja wa kumbukumbu. Wamehoji viwanja viko vingi sana, kuna CCM Kirumba, kuna Ali Hassan Mwinyi, kuna Jamhuri, lakini kwa nini tumeenda Arusha? Kwa kwao wameona kwamba ni heshima kubwa sana. Na sisi kama ITV Radio 1 tumelipokea hili vizuri, tunaahidi ya kwamba tutalisimamia vizuri kuhakikisha kwamba mechi hii inafanyika katika viwango vya hali ya juu. Maandalizi tumekwisha yaanza kuhakikisha kwamba tunawaheshimisha, na mechi hiyo siku ya tarehe 6 Mei itakuwa mubashara, itatangazwa moja kwa moja na Radio 1. Na vile vile kwa wale ambao hawatofika katika uwanja wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid, nina imani ambao wako mbali wangependa kuwaona pia. Kwa hiyo hapo baadaye mechi hiyo tutairekodi na tutakuja kuirusha hapa hapa ITV, ili basi na nyie mkiwa mmerudi sasa baada ya mechi ile, mkae sasa muweze kuangalia nani alipigwa tobo, nani alizungushwa sana, makipa kiasi gani waliteswa. Kwa hiyo niseme kwamba ama kwa hakika sisi tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa vizuri, lakini kipekee ni washukuru wenzetu maji ya kunywa ya Kilimanjaro pamoja na Smart Gin. Nyie wote ni wachezaji mnafahamu. Mpira una gharama. Mpira una gharama kubwa mno. Maandalizi ya mpira yana gharama kubwa sana. Mtu akisikia Simba na Yanga veterani imeandaliwa, anahisi tu ni watu wanaingia kwenye gari basi wameenda wamecheza wamerudi. Hapana, kuna vitu vingi sana. Mpira una gharama. Kwa hiyo ili kulifanya hili na kama nilivyosema, ili kuwaheshimisha, kulikuwa hakuna jinsi zaidi ya kuweza kutafuta wenzetu ambao tutaweza tukashirikiana nao kuhakikisha kwamba basi maandalizi yanakuwa kwa kiwango kikubwa, mchezo unachezwa kwa kiwango kikubwa, na tunaingia na kuondoka Arusha tukiwa wote tuna furaha, na tukirudi basi majumbani kwetu tunafurahia mechi hiyo na tuangalie mbele ya safari nini kingine tutakuja kukifanya.
Ya wachezaji ambao ni legends ambao wameichezea Simba kwa nyakati tofauti, pia kwa wakati huu wa sasa ambako tunaelekea kwenye mechi hii ambayo tunatarajia kucheza tarehe 6 pale Arusha. Kikubwa tu ni kwamba pia niko na mwenyekiti wangu ambaye ni Innocent Njovu, kwa wengi ambao wanamfahamu ni manager wa Simba wa muda mrefu ambaye alikuwepo na alijitolea kwa hali na mali kwa ajili ya Simba Sports Club, naye tuko naye hapa, ni mwenyekiti kwenye Simba Legends. Lakini upande wangu wa kulia pia yuko Julio.
Tarantino anamuita Pereira. Yeye ndiyo mwenye kikosi kikamilifu ambacho kitakapokwenda kule Arusha anajua nani atacheza wapi, nani atafanya nini siku hiyo. Kwa hiyo yeye ni mwalimu, lakini na pia ndiyo meneja wetu direct kwenye timu hii ya Simba Legends. Kwanza kwa upande wetu pia nipende niwashukuru sana ITV na Radio 1. Pia tuwashukuru sana Smart Gin na maji ya Kilimanjaro kwa kile ambacho wametufanyia sisi kama wachezaji wa zamani ambao ni Simba Legends. Tulikuja kulileta hili wazo hapa la kucheza hiyo mechi pamoja na wenzetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa malengo, kwa sababu sisi kama wachezaji wa zamani tumekuwa tuna mapito mengi, tumekuwa na mapito ambayo tunapitia hivi sasa tukiwa watu wanaugua wengi, wako majumbani wamelala, and then kuna watu pia wana matatizo mbalimbali. Sasa tumeona tuanzishe umoja wetu. Tuna umoja wa aina tatu. Umoja wa kwanza ni Simba Legends, lakini Yanga wana umoja mwingine ambao ni Yanga Legends, lakini pia tuna umoja wa wachezaji wa Simba na Yanga. Na hizi zote tuko kwenye mkakati mmoja kwa moja wa kusajili, tunaelekea kwenye usajili kumaliza. Malengo yetu makubwa ni kujua tunakwenda wapi huko mbele katika umoja wetu wa Simba na Yanga, na pia moja kwa moja itakuwa ni katika kumsaidia pia Mheshimiwa Rais na kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo anayafanya hivi sasa kwenye timu zetu za taifa na vilabu vyetu, ambako hamasa kubwa amekuwa akiendelea kuitoa kuona kwamba timu zetu zinapata mafanikio, na kupitia hamasa yake kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba vijana wanafanya kazi nzuri, na sisi sasa tunataka kwenda kumuunga mkono kupitia mechi hiyo ambayo tutaicheza pale Arusha, kuona kwamba tunafanya nini kwa ajili ya wenzetu wa Dar es Salaam Young Africans ambao nao pia watajinasibu hapa, lakini sisi kwa upande wetu wa Simba Sports Club tuko kamili na hatujaifanyia masiara mechi hii, kwa sababu hatutaki kuwaangusha wana Simba. Tunataka wana Simba wa Arusha wajue kwamba tunakuja na kikosi kilichokuwa kamilifu. Timu yetu iko kamilifu na inaundwa na wachezaji kamilifu. Kwa hiyo hatutakuwa na mzaa hata kidogo. Kwa hiyo kama Yanga wanafikiri labda pengine wanaenda kuleta kinamna namna tu ile chupli chupli, basi wajue kabisa kwamba Simba tuko kamilifu.
Shukrani
Tuna wachezaji ambao waliiletea mafanikio Simba kuanzia mwaka 2003 na baadhi ambao wapo na kidogo nitawataja na wengine wako hapa, lakini kwa wale ambao nitawataja hapa tunaye Haruna Moshi Boban, nani asiyemjua? Tunaye Madata Rubigisa hapa, tunaye vile Joseph Kaniki yuko hapa, Victor Costa Nyumba, tunaye pia vile vile Asmani Machupa, tunaye Shekhan Rashidi.
na Mpoka
Kwa hiyo ni timu ambayo kwa kweli nikieleza mengi hapa patakuwa patachimbika siku hiyo pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Lakini pia ukiacha hao tu tunao akina Adolf Kondo, tunao akina Twa Hamidu Noriega, ni wachezaji ambao wako committed kwa ajili ya kucheza mechi hii. Bita John Musiba pia tunaye pia Bati Goal, Boniface Pawasa, wote wapo hapa. Mambo kabisa yatakuwa mambo ya hatari sana pale Arusha. Kwa hiyo nawaomba wapenzi wa Arusha na Watanzania kwa jumla wajitokeze kwa wingi sana siku hiyo pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na maandalizi tunaendelea nayo kwa kiwango kikubwa. Tunafanya mazoezi kwa kiwango kikubwa mno. Wachezaji uwezo wao nafikiri mtaendelea kuona, na wale ambao mtakuja siku hiyo pale Sheikh Amri Abeid basi mtaweza kupata burudani ya kutosha.
Sitaki kuwaponda vijana wetu wa sasa hivi ambao wanacheza, kwa sababu kila zama na zama zake, lakini niamini kusema kwamba hawa wanaume unaowaona wa Simba na Yanga hapa nawazungumzia in general, hawa wa Simba na wa Yanga, laiti kwamba wangekuwepo sasa hivi, basi Watanzania wangekuwa washakwenda kwenye World Cup, hizi AFCON zingekuwa kama kitu cha kawaida, sababu walianza kaka zetu kina Adolfu, kina Mkweche, kina Jafari, kina George Kulagwa, Baskuka, Male Msupa na nini. Wakati huo ukiambiwa Tanzania wanaenda kucheza na Burundi, Zambia, Malawi nini, hakuna timu inayofurukuta. Tulikuwa tunazipiga ndani na nje. Na kuna mwaka Simba tuliweza kwenye Club Champion, tulipigwa hapa goli 4 tukaenda kuwafunga Zambia kule goli 5. Sio jambo la mchezo. Kwa hiyo niseme kwamba watu waliopita zamani walikuwa na vipaji vikubwa na uwezo mkubwa, lakini kulikuwa kipindi hicho hakuna fedha kama ambavyo sasa hivi ipo. Kwa hiyo niseme tu hawa watu ambao tunaenda kucheza hii mechi, watu watakaokuja kuangalia mechi live pale, kwa sababu ITV watairekodi hii mechi, lakini hatutaki kuipeleka live kwa sababu tunataka watu waje waone uhalisia. Baadaye ndo tutakuja kuitizama. Lakini niseme tu kutakuwa na burudani aina yake. Selemani Matthew alivyokuwa anataja wachezaji kina Boba nini, mimi nilikuwa nataka kulia kwa sababu nikiangalia hawa vijana mimi nilikuwa nao, ndio mimi nilikuwa kocha wao. Boba nimemfundisha mpira, Kabuga nimemfundisha, Kanike nimemfundisha, Victor nimemfundisha, au kina Machupa nimemfundisha, Batigo. Na niweze kusema kwamba hao ambao unawataja Ndio ilikuwa timu ya kwanza kuweza kuwakilisha nchi kwenye group stage ya klabu bingwa ya Afrika. Nikikumbuka kwamba goalkeeper wangu alikuwa Kaseja, right back alikuwa Said Swedi, left back alikuwa Ramazani Waso, ndio mgeni pekee. Double center half alikuwa Pawasa, alikuwa Victor Costa Nyumba Mpoka na mtu mmoja anaitwa Suleiman Velon Matola. Lakini mbele wingi moja alikuwa akicheza Ulimboka Mwakingwe, wingi nyingine alikuwa akicheza Steven Mapunda. Pale double striker alikuwa Machupa, alikuwa na Batigo Emmanuel Gabriel. Chini alikuwa Sheani. Lakini nilikuwa na Kaniki, nilikuwa na huyo nani Kasonso na wengine wengi. Kwa hiyo nilikuwa na timu ambayo kwamba yoyote anayetoka anaingia unakuwa moto. Sasa hebu niambie watu hao bado wako vizuri na bado wanacheza, wanategemea kitu gani? Kwa hakika kwenye kuwasifia wote Simba na Yanga nimeenda kwenye pointi nzuri sana, lakini kwenye kipigo naona huruma sana kwa Yanga. Sijui maana yake nani anaweza kunidhibitia hao. Nikimwangalia Mfede ndio mpira upo, lakini da na Boban tabu kidogo. Lakini nikienda nikimwangalia Kampira na ile dengu yake ya Kihindi, tatizo litakuwepo. Kwa hiyo niseme hiyo siku itakuwa shughuli kubwa. Kwa hiyo Bwana Masale, nimeandaa timu yangu vizuri, wachezaji wangu wako vizuri, wana morali hali ya juu na wanataka kwenda kuonyesha kwamba kuna kitu tulikuwa tumekifanya zamani sasa hivi kinakosekana. Tulicheza mpira bila fedha, lakini watu walijulikana na walijua kwamba zipo timu za Simba na Yanga. Na light, narudia, kama wachezaji hao wangekuwepo leo, basi mambo mengine yangekuwa ya balaa. Lakini sitaki kusema kwamba waliokuwa hapa sasa hivi hawafanyi jambo lolote. Wanafanya vizuri, ndio maana tunacheza leo Simba na Yanga wako katika group, walikutoka kwenye group stage, lakini sasa hivi wako kwenye quarter final. Ni kuonyesha kwamba na wao kwa kiwango chao wamefanya vizuri. Lakini ukipima mzani kwa kweli wachezaji wa zamani ni sawa sawa kumsema rais alianzisha tano Julius Kambarage Nyerere.
Labda nipende kuzungumzia tu kuhusu mechi yetu ya Arusha. Mechi yetu ya Arusha, kama mwenyekiti nasema kwamba tumejiandaa vizuri na hatuna matatizo yoyote. Wachezaji wangu wote wako vizuri, na labda niwataje baadhi ya wachezaji ambao watakuwepo katika siku hiyo ambao wako tayari. Hapa ambapo tupo kwenye kikao hiki kuna William Tendawema, kuna Hashim Kambi, kuna Mohamed Kampira, kuna Ramazan Kampira, kuna Mohamed Hussein, kuna Athman Chuji, wote hao watakuwepo. Na tuna wachezaji wengine kutoka Uingereza, Ramazani Mwinda atakuwepo, anaingia kesho alfajiri hapa. Na tunalishukuru vile vile benchi letu la ufundi kutoka Yanga Sports Club lililoongozwa na kocha wetu Profesa Nabi, na wenyewe wanatupa ushirikiano katika benchi letu la ufundi. Ina maana tuko vizuri, hatuna matatizo yoyote na tumejiandaa vizuri kabisa. Wembe ule ule ambao wadogo zetu wanauonyesha kwa ajili ya madunduka ndio utakaofanya huo huo kuwanyoa kule Arusha. Hatuna mashaka yoyote, tuko vizuri. Na uzuri kwamba madunduka wanatuelewa shughuli yetu. Na hata hii tarehe 16 shughuli wataipata. Kwanza tarehe 16 wanatusafishia njia madogo, sisi tunaenda kumalizia kazi Arusha.
Ni katika tasnia nyingine. Wengi hawajui kwamba nichezea timu ya Yanga Dar es Salaam na nilikuwa nacheza kama halfback 4 wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi mimi ni mjumbe wa baraza la wazee wa Yanga. Kwa mjue wazi kwamba timu yetu ya Yanga ina baraka zote kutoka pale klabuni, na nadhani siku mbili tuna mechi ya majaribio na timu kubwa ile ya kwanza kule katika kiwanja chao, kwa sababu tunasaidiwa na kocha Profesa Nabi. Niseme tu kwamba football haichezwi kwa maneno. Football inachezwa mguuni. Unaweza kupiga kelele lakini ukaingia pale ukachukua goli zako ukatoka. Sasa sina shaka sana maneno ya kakaangu mdogo wangu Julio yako mengi. Na namuomba tu siku ambayo akipangwe, japokuwa ni kocha, siku akiingia tu na mimi naingia kazini ndani. Haina matizo. Kwa sababu ndugu yako wa kiume unamuita kaka, unaweza kumuita mdogo wako. Kaka kwa sababu ni ndugu wa kiume. Lakini niseme tu kwamba wapenzi wote wa mpira wa Arusha, Moshi, Tanga na maeneo yote ya kule, hata kutoka Namanga, Nairobi, wote waweze kufika kuona mpira huu mzuri sana. Pia nishukuru wadhamini wetu, lakini pia ni wataarifu wananchi wote na viongozi wote timu zote mbili za Simba na Yanga kwamba kama sio sisi au waliopita, leo Yanga na Simba zisizokuwepo. Kwa tunaomba thamani kubwa, tunaomba heshima kubwa, tunaomba tuendelee kutambulika. Hata viongozi wa chama na serikali watusikize maombi yetu hayo, watuthamini na kutuheshimu. Na kubwa mtaliona siku hiyo pale Arusha, na tutaendelea hivyo. Na upendo mmoja huu wa Simba na Yanga nimefarijika sana. Na pia nitoe taarifa moja ndogo sana ambayo najua pengine wengine hawafahamu. Kama si jana juzi amezikwa mchezaji wa zamani wa Simba Amri Ibrahim.
Sidhani kama mlikuwa na habari. Amezikwa Morogoro. Kwa hiyo ni hayo tu kubwa, tukutane kule. Nyinyi tena watu wenu kina Sam Kambambe watakuja pale, kina yuko Ramadhani Ufunguo Key, wote watakuwa pale ndani.
Naitwa Dua Saidi, mchezaji wa zamani wa Simba, timu ya taifa ya Zanzibar.
Lile jina lako la Kareka.
La Kareka.
La mwisho Dua Saidi Kareka, aka Kareka.
Kareka alikuwa anaitwa Kilwa tangu yuko Kilwa.
Kata skani kunitoa kwa sababu majina.
Nani?
Mimi naweza kusema tukiendelea katika hii mechi, kwanza nataka nikupeni sababu ya kuchelewa.
Majina mbovu ni.
Sababu ya kuchelewa kubwa, mabwana walikuwa wamenichukua saa hizi wanataka kunipeleka kwa nani? Kwa engineer. Sasa mimi nikajaribu kuambia siwezi kubadili timu ukubwani kama hivi.
Kwa injinia kupeleka wewe mtu wewe.
Umeona bwana?
Wewe unaumwa.
Sababu mwanzo walishindwa wakati marehemu Abasi Gulamali bado anafundisha nani kiongozi wao wa Yanga. Kwa hiyo wamekuja leo, maana umeona nimechelewa, walikuwa wamenipeleka kwa engineer, wananiambia bwana kama inawezekana bwana we rudi Yanga lakini japo uzeeni.
Huyu atakuwa na hoja.
Nikaambia siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Na ndio maana umeona tumechelewa. Jamaa alijaribu sana kunishawishi lakini nikamwambia si wewe.
Nani? Nani kakushawishi? Wewe unaumwa nini kushawishi mtu wote?
Wewe hujanishawishi.
Nikushawishi kwa sababu una gari, una nini nimekusaidia kwenye gari. Wewe unaumwa nini?
Bwana, kwenye masuala ya gari mimi hata sisemi kwa sababu kuna vitu ukiviona vimeandikwa striker Mandingo wala sijui hivyo.
Wewe useme. Nimekumantikia simu wewe, nimekwambia kale bwana ubwege tunamsubiri. Boda boda kalipa nani akuja kwangu?
Nani?
Boda boda kalipia nani?
Sasa mimi niseme kwenye gari kocha wangu Julius atanisaidia kwenye masuala ya gari.
Kujulia dini ya juu yenyewe. Kwa hiyo nakwambia kwamba maandalizi yako vizuri. Kwanza tuwashukuru sana na nyinyi kwa kuliona ile. Kwa sababu watu wengine hawajui thamani ya Simba na Yanga. Umeelewa hicho kitu? Kama alivyosema kakangu hapa Ramsey ni kwamba bila sisi hao isingekuwepo hizo timu mpaka sasa hivi. Umeona? Lakini ukweli kwamba thamani yetu sisi kwa imepungua sana. Tunaamini kwa hichi mlichofanya kidogo thamani yetu itakuja juu. Kwa hiyo tunashukuru sana na muendelee kuwa na moyo huo, mtuvumilie kwa A na B kwa sababu wachezaji sisi tuko kama watoto.